Asante sana Faida. Wana Simba, wana Simba, wana Simba, wana Simba, mna balaa, mnatisha. Awali ya yote nipenda kuwashukuru sana wanasimba wote ambao mmejikusanya hapa, ambao mmekusanyika hapa, ambao mmehudhuria tukio letu hili la leo. Lakini kwa kipekee kabisa nimshukuru dada yetu Fetete kwa kutuandalia biriani hili. Hakika umetisha pakubwa. Ni mapenzi makubwa kwa wanasimba, ni mapenzi makubwa kwa Simba yako kuweza kuamudu watu wote hawa ambao wamekuja hii leo. Nami kwa niaba ya Fetete niseme tu kama kuna mapungufu basi tusameheane, kwa kuwa ndio tumeanza maisha haya kugonga biriani. Basi niseme tu tunakoelekea tutakuwa bora zaidi. Lengo letu baada ya kupata hii biriani ni kupata nguvu ya kufanya hamasa kuelekea kukitembeza kispika mtaa kwa mtaa. Kwa hiyo tukasema hatuwezi kuwa DJ tutakuwa tukulipi. Kwa hiyo tukasema kwamba hatuwezi kuwatembeza watu barabarani kwenye jua kali pasina kushiba
kabisa.
Kwa hiyo wacha tushibe tupate nguvu, alafu kama kawaida tuingie mtaani kwenda kufanya hamasa. Lengo letu ni kufanya hamasa kwa ajili ya kuujaza uwanja Benjamin Mkapa siku ya Jumapili kwenye mchezo wetu wa marudiano dhidi ya Primeiro de Agosto.
Simba! Simba! Simba!
Ni mechi muhimu, ni mechi ngumu, ni mechi ambayo inamhitaji kila mwana Simba aje uwanjani siku hiyo, tuje tushirikiane kwa pamoja, tuende tukatimize malengo yetu. Malengo yetu ni kuiona Simba inashinda siku hiyo na tunaingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Inawezekana kwa kuwa Simba tumezoea kushiriki hatua kama hii ya makundi, basi mtu akachukulia poa poa tu, lakini nikwambie sio poa hata kidogo. Hii leo mtoto wa miaka 24 hajawahi kuiona timu nyingine yoyote Tanzania hii ikishiriki hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika zaidi ya Simba Sports Club. Na huyo mtoto atatimiza miaka 25 hajaona klabu nyingine inashiriki hatua ya makundi zaidi ya mnyama Simba Sports Club. Kwa hiyo sio jambo dogo kushiriki hatua ya makundi, na kwa mantiki hiyo ni lazima sisi kama Simba tuupe uzito mchezo huu, tuuheshimu mchezo huu, na kila mwana Simba aje Benjamin Mkapa, twende kwa pamoja tukafuzu hatua ya makundi. Nami niwaibie siri tu ya kwamba wapo wengi wanatamani wangekuwa kama Simba, lakini ndio hivyo tena, haijawa hivyo.
Furaha tuliyokuwa nayo wana Simba hii leo tukifurahia 3-1 za Angola, wengine hawana. Furaha tuliyokuwa nayo wana Simba hii leo kuelekea mechi yetu ya marudiano, confidence tuliyokuwa nayo kuelekea Jumapili, kuna wengine hawatamani Jumapili ifike, wanaogopa. Yaani wakisikia Jumapili inakaribia ni kama wanachomwa chomwa na miba hivi, wanapata wasiwasi kwa sababu yanayokwenda kuwakuta Jumapili. Tuseme inna lillahi. Tunawahurumia kwa sababu ni Watanzania wenzetu, lakini wakilanga halina kikomo. Mwana kulitaka
Mwana kulitafuta,
waache wakapasuke. Sasa wanasimba wenzangu, mambo yasiyo mengi, kwa sababu bado tunapilika pilika nyingi mtaani. Lazima tufurahie neema hii ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia ya kuwa mashabiki wa Simba. Wenzetu wana mateso makubwa kuelekea Jumapili, wanatamani Jumapili iwe mwakani, lakini tuwaambie tu leo ni Ijumaa, wakilala wakiamka Jumamosi, wakilala wakiamka ni siku ya mateso, wakati mnyama anaingia zake makundi. Watu wana Simba, hao ndio sisi Simba Sports Club.
Hatujamaliza.
Jukumu la kila mwana Simba ni kununua tiketi aje Benjamin Mkapa. Hakuna tiketi ya bure. Hii sio timu ya Sanda Kalawe. Hii timu kila mtu anajiweza, kila mtu anunue tiketi yake, tukutane Benjamin Mkapa. Na uzuri ni kwamba kwa mkazi wa hapa Sandali kwenda Benjamin Mkapa ni anza kanuni tu. Amekatiza Mwembe Yanga, Uyapa, Temeke Hospitali, Wailesi, Benjamin Mkapa. Unamuona Chama, unamuona Fili, unamuona Muzamiru, 3-0, unarudi zako Sandali kumwagilia moyo. Bana, mambo yasiyo mengi. Tukitoka hapa tunaenda Temeke Stereo kufanya balaa. Tukitoka Temeke Stereo tunakatiza mitaa mingine ya Temeke. Sisi ndio wenye nchi, kwa hiyo tuna ruksa ya kutamba popote pale ambapo tunaweza kutamba. Kabla sijamaliza, nimpe nafasi mkurugenzi wa wanachama wa Simba Sports Club. Ninyi nyote hapa mashabiki na wanachama wa Simba mko chini yake. Kwa hiyo walau na yeye tumsikie ana ujumbe gani kwa upande wake kuelekea kwa mashabiki wa Simba kuelekea siku ya tukio letu tarehe 16. Mzee Kisiwa, mashabiki wa Simba mbele yako, wanachama wako wanataka kusikia neno kutoka kwako. Baada hapo twenzetu tukafurahie maisha yetu maeneo ya Temeke.